Ndugu zangu, taasisi ya familia kote ulimwenguni na hapa nchini inaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali. Ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya ya mwaka 2020/22 ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu inaonyesha kwamba zaidi ya nusu ya Watanzania walio katika umri wa kuoa au kuolewa hawajaingia kwenye ndoa. Kwa wakazi wa mijini ni wastani wa asilimia 61.5, mabechula wanazunguka tu, lakini kule vijijini ni asilimia 55.5. Aidha, kwa wale wanaofanikiwa kuingia kwenye ndoa kuna changamoto mbalimbali zinazosababisha migogoro ya ndoa. Kwa mfano, mwaka 2022/23 tulikuwa na mashauriano ya migogoro ya ndoa 39,571. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 23/24 pekee tayari tumeshapokea mashauri 28,773. Kwa upande mmoja, ongezeko hili limetokana na kuboreshwa kwa mfumo wa kuripoti na uamuzi wa kuajiri maafisa ustawi wa jamii zaidi. Jambo hili inabidi tulitafakari kwa kina kama wanajamii, kwani asilimia kubwa ya migogoro hii ya ndoa inahusisha ndoa za vijana au ndoa changa. Tunatoa fedha nyingi, masherehe makubwa, michango mingi, baada ya mwaka, miaka miwili, watoto kila mtu kwake. Sasa wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha hii familia, hii taasisi inapewa umuhimu wake.